Hebu tulia kidogo. Siku ya leo tunajiuliza swali, na swali ni mzazi akikukosea unastahili ufanye nini? Kwa kawaida ukimkosea mzazi, mzazi huwa anakuongelesha, anakupa mawaidha, hata wakati mwingine anakuadhibu na maisha yanaendelea. Lakini je, yeye akikukosea ni nini kinastahili kifuate? Kwa kawaida katika mila zetu za Kiafrika tunashauriwa tuwaheshimu wazazi, hata kama ametukosea, hata kama imekuwaje ama imekuwaje, tuwaheshimu. Kwa hivyo hakuna nafasi ya kuweza kujibizana na mzazi ama kumtendea kitu chochote kibaya ama kumwambia neno lolote mbaya. At the same time, wakati huyu mzazi ametukosea, Biblia pia inatuambia kwamba wazazi wetu tuwaheshimu kila wakati, na tunaheshimu sababu tunataka maisha yetu hapa ulimwenguni yawe mazuri na marefu. Hiyo ni Biblia imesema vile. Lakini kuna jambo ambalo ningependa tuliangazia hapa. Kuna jamaa amenipigia simu akaniambia, "The Servant, mimi nimefika mwisho." Nikashindwa, amefika mwisho. Ni jamaa ambaye ninamjua sana na bidii, jamaa ambaye ana furaha, ni jamaa ambaye hana ubaya wote na mtu. Amefika mwisho kwa nini? Akaniambia, mimi nina msongo wa akili, nimefika, I am so depressed. Nikakuwa na interest ya kumsikiza. Tukaongea naye kwa kirefu sana, lakini to cut the story short, aliniambia depression yake, msongo wake wa akili umetokana na mzazi wake, mamake, na hii ilitokana na yeye wakati alifunga safari kutoka jiji kuu Kenya hadi nchi ya Qatar kufanya kazi about 4 years ago. Wakati amefika Qatar, amefanya kazi kweli kweli, akafanya kile Waswahili wanasema kujikaza kisabuni. Alijikaza kisabuni, akafanya kazi kweli, sababu contract yake ya kwanza aliipanga vizuri sana, sababu alisema hiyo ilikuwa ya kujipanga. Kitu cha kwanza akalipa pesa za zile alikuwa amekopa ili ampe agent aweze kumsafirisha kutoka Kenya hadi Qatar. Number one. Number two, akaamua kabla hafanyi chochote kile amshukuru mzazi wake kwa kumjengea. Akang'ang'ana, akajaribu kuuplift ile boma yao, sababu ile nyumba ambaye mamake alikuwa anaishi kabla ya jamaa aondoke ilikuwa in a very bad state. Ni nyumba ambaye hata hakuna mtu angetaka kuiona, ilikuwa mbaya sana. Jamaa akatengeneza pale na nyumba ikawa sawa. Kwa hivyo alifanya vitu viwili. Kitu cha kwanza kulipa deni ya agent, namba 2 kumjengea mamake na vitu vingine vidogo vidogo pale. Kwa hivyo contract ya kwanza ikaisha vile. So contract ya pili, jamaa akaongea na mamake akamwambia, sasa mama, mimi sababu nimekujengea, nimekununulia mbuzi, ng'ombe pale, ningeomba sasa contract ya pili unipe nafasi, uniwekee pesa zangu ili nikija niweze kujipanga. Jamaa wakasikizana mamake na ikawa vile. Kwa hivyo hata baada ya contract ya kwanza kuisha hakuweza kusafiri kurudi nyumbani. Yeye aliendelea na kazi, akafanya, akaendelea, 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 contract ikafika kikomo na wakati wa kurudi nyumbani ukawadia ama ukafika. Akampigia mamake akamwambia, contract imeisha, sasa nataka kurudi. Mamake akamwambia, sawa, karibu mwanangu. Jamaa safari moja kwa moja akarudi nyumbani. Lakini wakati amerudi pale nyumbani, akimtazama mamake, hana ile furaha ya kumkaribisha mwanaye, hana ile furaha ya kusema kwamba mwanangu amerudi, sasa nina furaha. Alimwangalia akaona kuna kitu ambacho hakiendi vizuri. Baada ya siku moja, siku mbili, jamaa akaambia mamaye, sasa mam, sawa, sasa ningependa unipe hela zangu niweze kujipanga kuanzisha maisha yangu. Sababu jamaa bado anaona umri unakimbia, labda anataka kujipanga, labda biashara hapa na pale, ili aweze kuanzisha hata kama ni familia yake, sababu the guy is now about 29, almost 30.
So he wanted to start his family. Angetaka kuanzisha familia yake. Mama akaanza story hapa na pale, sijui leo, sijui hatutaenda kwa bank, leo ninaumwa na kichwa, sijui leo tuna chama, sijui leo tunaenda mkutano wa kanisa, sijui leo kuna nini, leo kuna nini, kuna nini. Ikawa vile hadi wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu. Jamaa akafika mahali akamuuliza mamake, "Mam, niambie tu, tunaenda unipe pesa zangu lini?" Hatimaye cha kushangaza, mamake alipoona mambo yamefika pale, alibidi amwambie mwanaye ukweli. Akamwambia, "Mwanangu, mimi zile pesa zimebaki ni 40,000 peke yake, 40,000 only out of 650,000 zile kijana alikuwa amempa amwekee, zilibaki 40,000 peke yake. Kijana aliniambia pale alianguka kwanza, he fainted, alishtuka mshtuko, akaanguka. Mama yake akaanza kupiga mayowe, "Hey, kijana amekufa nini?" Baadaye watu wakakuja wakaanza kumpepeta pale, akaamka. Sasa alisononeka sana hadi wa leo anasikia ana msongo wa akili, ndiposa aliniuliza nifanye nini? Mimi nikamwambia mzazi ni mzazi, na wakati mwingine wazazi huwa wanakuwa tempted, wanapata majaribu na pesa, na hiyo ni kawaida, na sio mzazi peke yake, kila mtu anapata majaribu ya pesa. Kwa hivyo yasahau yaliyofanyika, because zile pesa zishaisha, hakuna kitu unaweza fanya. Na akijaribu kumuuliza mamake alifanyia nini zile pesa, hakuna kitu anaweza sema alikifanya. Kwa hivyo kijana jamaa nikamwambia rafikie, nikamwambia yasahau yaliyopita, yagange yajayo. Waswahili walisema na yaliyopita sio ndwele. Hivyo fanya mpango, msamehe mamako, funga safari, anzisha safari ya kurudi, uanze maisha upya. Huo ndio ulikuwa ushauri wangu baada ya kumsikiza sana. Lakini kabla uondoke, usifanye kosa la kuondoka tu vivi hivi. Fanya jambo moja, na hili jambo utalifanya ni kuhakikisha kwamba umetembea bank moja ama mbili ama tatu, uangalie the best bank of your choice ambaye ita meet some of the requirements ambazo unahitaji. Requirement ya kwanza, ile account utafungua ni utahakikisha ya kwamba unaweza kuwa unatuma pesa zako kutoka kwa M-Pesa ukiwa Qatar directly to your account. That means unaweza kuwa una manage ile account yako ukiwa mahali popote ulipo. Usifanye makosa ya kumtumia mtu yoyote hela zako. Pesa zako utakuwa ukiweza kumanage kutoka kwa akaunti yako. Kuna mobile application nyingi sana. Bank nyingi ziko na mobile app, mobile banking, ambapo ya kwamba akaunti yako unaweza icontrol mahali popote upo. Unaweza deposit kwa akaunti yako, unaweza withdraw, unaweza weka mahali popote, unaweza wekeza mahali popote, unaweza control pesa zako mahali popote upo. Kama ni msaada unataka kumsaidia mzazi, unaweza msaidia kulingana na vile umepanga maisha yako. Kwa hivyo, ama vile umepanga pesa zako. Kwa hivyo usidhubutu kuondoka Kenya kabla hujapata bank ambaye inaweza kumeet those requirements, inaweza kukushauri vile pesa zako utakuwa ukizideposit kuweka kwa akaunti yako na unaweza kumanage. Kwa hakika jamaa nilimuongelesha, tukaomba naye na akanisikiza na akaniambia sasa sahizi yuko kwenye safari ya kuondoka, aanze maisha yake upya. Na bahati nzuri ile kampuni aliyokuwa akiifanyia kazi, anafikiri alikuwa na good relationship na manager pale, wamemkubalia atarudi pale kazini. Kwa hivyo atarudi kazi in the next 1 or 2 weeks. Mungu ameweza kumfungulia milango. Tuliomba naye na Mungu akamfungulia milango. Kwa hivyo swali langu ni je, ingalikuwa ni wewe unaweza fanya nini mzazi wako akikufanyia kitendo kama kile? Comment pale. Lakini ushauri wako ni upi kwa mtu kama huyu? Ushauri wako ni upi kwa mtu ambao anaweza kutrust watu na pesa zake? Mimi mpaka hapo ningetaka kusikia pia maoni yako.
Mungu akubariki. Share and like this video, and you can also subscribe to our channel. May God bless you.